Kupitia kwenye Instagram account ya Jemedari Said ameweza kuweka video ambayo unaitazama hapo juu, alafu akambatanisha na maneno haya. Anasema kuna kitu hakiko sawa mahala, hii haiwezi kuwa inatokea bure. Haiwezi ikawa inatokea bure bure tu kama una akili sawa sawa. Aidha, TFF wameshindwa kazi au hawana mamlaka kwa baadhi ya watu na taasisi, isipokuwa kuna wanyonge wao. Au Yanga Sport Club kama taasisi iliyo chini ya TFF imeamua kwa makusudi kupingana na mamlaka na za soka ikijua hakuna lolote watafanywa kwa ukubwa wao. Vinginevyo haikupaswa kuwa hivi wala kufika hapa kwenye sehemu ambapo watu wanaofuata kanuni na taratibu walizojiwekea. Duru zinaarifu kufanyika kikao cha maadili juma hili na kinachosubiriwa ni maamuzi tu. NB, yani kwamba notebook, kama anakufa kwa asali usimpe shubiri. Binkazumari, the voice of the voiceless. Na video ukisikiliza vizuri ni Haji Manara akizungumzia udhamini ambao uliweza kuingia jana na moja kati ya kampuni kubwa sana katika maslahi na maendeleo ya klabu hiyo. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana. Kumbuka Haji aliweza kuzuiwa kutojihusisha na masuala ya kimichezo kwa takriban miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20, lakini bado Haji anaonekana akiwa anaongea anajihusisha na masuala ya kimichezo. Sasa Binkazumari Jemedari Said mwenyewe ameweza kuweka hilo wazi na kuzungumza kama ambavyo nimekusogezea maneno yake aliyoweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako? Hebu achia comment hapo chini upande wa comment, tufahamu unachukuliaje swala hili. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Swaleh. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.
Uongozi wa mpira hawajiongezi, wanaishia katika uendeshaji wa timu tu. Tumevuka huko, tumeikabidhi kampuni hii ya Jackson 5 ama Jackson Group jambo kubwa la kusimamia masuala ya masoko, na nawahakikishia muda mfupi ujao Yanga itaanza sasa kuingia mikataba mikubwa ya kimasoko ya matangazo ya biashara. Kevin Twisa ana uwezo, ana experience na amesha prove hivyo mara kadhaa kwenye idara ya marketing. Tunaamini tutafanya naye kazi nzuri na tunaamini sasa Watanzania mtaanza kuelewa namna ambavyo Yanga imetransform shughuli zake zote, sio tu za kiutawala, lakini pia katika uendeshaji wa klabu. Tunafika mahali ambapo timu fulani ikikabidhiwa matangazo lazima na nyingine ikabidhiwe the same. Tunataka tutoke huko, tunataka tuionyeshe dunia na Tanzania kwamba Yanga ndo the biggest club in the country, the biggest club kwenye East Africa. Soon mtaanza kuona matunda ya kilichofanyika leo. Yanga and Jackson Group. Take moja, take moja, take moja.